Mambo.
Poa.
Unaweza kanikopesha nyanya?
Nyanya. Sasa uchumi ni ngumu.
Sasa nitakulipa.
Mimi sikopeshi nyanya. Ona hata nyanya zenyewe hakuna.
Sasa nitakurudishia leo jioni basi.
Hata nyanya zenyewe ni kidogo. Ona. Ah, sikopeshi. Sikopeshi.
Basi unikopeshe tu, nitakulipa jioni.
Mjua nyinyi mnanishangazanga. Ile masaa mko na pesa mnapita hapa shwi, siwezi ona mkuja kununua hapa chakula. Kununua kukopa.
Nitakulipa jioni.
Enda tu nunua maka unanunua. Sikopeshi. Kijana mdogo.
Hadi ukiniwacha sitaikopesha.
Nyamaza.
Sisi tukopeshi. Nilikuwa nataka nyanya ngapi? Mimi sikopeshi nyanya sister. Si kwa ubaya. Unaona hata maisha yenyewe ni ngumu hapa ndio natoa ongea watoto wakule. Sasa nitakukopesha je mboga?
Uko na pesa?
Nitakulipa jioni.
Ndio anakopesha mboga.
Mboga tukopeshi. Na siwache mpaka nimekopesha mboga.
Sasa hadi nyanya moja sitarudisha jioni.
Sikia, hapo ni school fees, hapa ni rent, hapa.
Wewe sister, enda tu nunua mboga chakula ambacho unanunua. Mimi sikopeshi mboga. Mboga hakuna, nyanya hakuna. Ona kibanda yangu ina kitu. Nakopesha nini? Tayari ukiwa na pesa unapita ukienda kununua, kwa watu ununuangi huko.
Nikwambie ma. Eh.
Nitakulipa jioni.
Lakini wakati wa mkopo ndiye anakuja.
Ah, sikopeshi. Sikopeshi mboga. Acha nikae. Kijana mdogo uza mboga, mimi sikopeshi. Sister, mboga sikopeshi.
Mimi sitaki mboga.
Hata nyanya sikopeshi. Ona hata nyanya zenyewe hakuna. Vitu kwa sababu zimekuwa bei kali. Nitakukopesha nyanya na nitauza nini?
Alafu akiwa na pesa anapitanga hapa ndio wakati wamekosa pesa ndo anakuja hapa anakuja hapa ndo.
Mimi leo tuko na mdomo. Sijui kwani wanakwambia niko.
Eh, unasema ukweli.
Aya, nyamaza.
Hiyo ni tabia mbaya sana.
Usilie, uambie sister yako si nini.
Mimi sikopeshi chakula. Mboga yenyewe hata hakuna. Hiyo ndio maisha, hiyo ndio kunakaa.
Sitaki tena
Hiyo tena kwa sikopeshi. Nikusikia unapita shule sasa masaa pesa imeisha unakuja kukopa.
unanga.
Sasa
Madam.
mambo uko aje?
Poa poa. Niko poa.
Wewe songa, wenye wako na pesa ndo wanaingia hapa.
Mko. Sasa madam, usifanye hivi. Si unisaidie na kapeas hapo hivyo.
Nataka peas.
Kapeas.
Kijana mdogo muoshee peas. Osha hapo mpe. Muoshee peas.
Karibu customer, ni mwanaume, haina haja kuchongwa.
Sasa madam, sijui sote tufanye hivi.
Aje?
Nikatie kabeji ya 30 nakuletea.
Cabbage. Oya dhati. Sawa.
Nakuletea sana kaka, nimelipa pesa hiyo ni nini?
Sawa.
Na nakuletea tu sahi.
Sawa, na usichelewe na katia tu sawa kijana.
Nakujia.
Wacha.
Nitakuletea tu pesa wangu. Ngoja nikae chini. Naleta.
Sawa.
Nakopesha mboga sio karibu na dada.
Kwani unaomba ianguke? Kwani lazima?
Weka potelee huko.
Ai? Kijana mdogo tu anakaanga aje hapa ndani.
Ah,
Yaani wanapita.
Pesa yanapita.
Sasa hiyo masaa ya kukopa nakuja kukopa. Hiyo tabia si mzuri. Imagine mtu alikuwa anapenda kununua mahali pengine. Hiyo masaa pesa hakuna. Nikopeshe. Mama Anita nikopeshe. Kwa nini nikopesha hapa?
Patia customer chana.
Ai, mimi sitaki hiyo story. Hebu tafuta maji tuoshe mboga. Hey. Hii ni mambo gani? Nataka muuze hii mboga hapa. Na bado mnakopesha mboga.
sawa.
Unajua nafaa tutafute sapa hapa.
Mimi siwezi kukopesha.
Mama Anita.
Mambo.
Habari.
Karibu.
Bado ya Mama Anita.
Tuko poa, Anita ndio hao hapa.
Habari zenu?
Poa.
Mama Anita, nikuja nikopeshe.
Hebu uzeni hiyo mboga.
Usiende, nataka nikopeshe.
Nikopeshe nini?
Mboga na nyanya na kitunguu.
Mboga, nyanya, kitunguu. Mboga gani?
Atuko kienyeji.
Mimi sikopesha hata kienyeji. Sikopesha haki.
Haki na yeye Mama Anita. Unataka nilale njaa leo?
Nikuuliza aje msichana wangu. We nyinyi nawashangaa sana. Mbona mlikuwa na pesa mkuje kununua hapa? Mwezi jua mama Anita hapa mkuje mpromote hata.
Mama Anita tunanunuanga. Tunanunuanga.
Ah, mimi sijaiona mkinunua hapa mboga. Na mimi nashindanga hapa kila siku.
Haki na sisi ni majirani.
Ah, mjua hata biashara ina mama, haina baba. Haina brother.
Sina rafiki.
Haina rafiki. Hata kama ni jirani wa karibu huwezi kunisupport hapa. Tuinue kibanda kainuke.
Nakujanga kununua.
Mimi siuzi mboga. Mboga sikopeshi. Msichana wangu leo.
Kitu sana sina pale karibu na unajua kwangu Mama Anita. Sasa unajua ni nyima mboga.
Najua kwako, na najua kwa, lakini sasa sikopeshi cha mboga.
Hatukopeshi.
Mboga hakuna, hakuna mboga. Sasa sina mboga haki, si kwa ubaya.
Sasa Nilale njaa leo.
Hata baba sangalau lipa kitu moja ndio nikopeshe ingine.
Aki sina.
Ah ah, leo mimi sikopeshi.
Habari.
Mzuri, uko aje msichana wangu? Hata mimi ndio huyu hapa nitafuta pembe.
Nataka mboga.
Nataka mboga gani?
Sukuma na spinach.
Ya ngapi?
Ya dhati.
Hata mtamuuzia.
Sawa.
Mpange pangie hapo mlete tu.
Alafu leo sina pesa.
Una pesa? Oh, wacha utaenda saa ngapi?
Nakuletea kesho. Kesho.
Ukileta tutakupea mboga.
Ah ah, wewe wachana na msichana yeye anauzanga anakuanga anakuanga mboga.
Huyu anachukuanga mboga.
Achana na yeye.
Yaani mama Anita unadhani mimi hapa karibu na huyu ni mbali hadi hatumjui huku alafu
Unajua, wacha nikuambie huyu ambaye anatoka mbele kuja kununua mboga.
Ah, si anatoka mbali.
Wewe mpira panda ngapi kuja kununua mboga huko?
Mama Anita mbona natumanga watoto wangu hapa kununua mboga?
Tangu lini?
Hadi najua huko kwangi kwa hii kibanda sana na watoto wako wanakuanga.
Ungetuma watoto wakuja wakope, si leo.
Sasa najua mimi ni mama.
Ukiangalia
Maana watoto wangu.
Si madharau, ni ukweli. Kwani Waafrika mtaki kuambiwa ukweli mkubali? Leta. Kwani mtakangi ukweli?
Sasa umeamua kuninyima mboga?
Sijakunyima mboga.
Upatie wa mbali. Sawa, haina shida.
Enda tu tafute pesa kidogo kuja nayo. Leta
Sawa, nikipata pesa sasa nikuja kwa hii kibanda.
Na ndio mnuangi hapa. Kwa tunakosania mboga.
Eh, nitakusanyia mboga juu sasa nenda kulala njaa.
Na ni yetu. Leo hakuna profit yako hadi iko hapa. Enda tu.
Acha niende.
Enda ukalale njaa.
Kila saa mboga nikopesha mboga. Ana hapa ndio mahali pa kukopesha mboga.
Kwani hao watu.
Msiwe kopesha mboga hapa, sawa?
Ndipo
Kijana mdogo naona maneno.
Tunampasha. Huyo akirudi hapa.
Ni kukopa kukopa. Kama una kibanda mtu hawezi kuja kununulia hapa. Hiyo masaa unateseka wanakuangalia kama mafi. Sasa hiyo unakuja kununua kukopa mboga. Mimi sikopeshi mboga.
Umesahau kuna customer hapa.
Oh, sorry msichana, hata nikuanzie mboga. Nikuoshee ama unaenda katakata mwenyewe?
Utanipea tu.
Unaenda katakata hivi mwenyewe?
Eh.
Umesema ya dhati?
Eh.
Oh. Mbona hakuna mboga msichana wangu?
Asante.
Wapi mboga?
Mama Anita ameninyima.
Usikia hadi pesa imetumwa venye ilikuwa imedelay tu kiasi.
Asitende basi umlipe, alikuwa anasikia tuna pesa.
Ndio.
Twende.
Akishafika sawa? Akishafika hapo. Kumbe ni mrembo wako, sikuwa najua.
Mama Anita, nimerudi, nilikuwa nafikiria sina pesa.
Eh? Ah, sijasema una pesa msichana wangu.
Nilirudi na mzee wangu alipe pesa.
Si nimekwambia tu tutafute pesa.
Sasa tunyima deni mama.
Ah, sijamnyima deni, nimemwambia mboga hakuna, nyanya hakuna. Sijasema kwa ubaya.
Eh, ati hakuna.
Hakuna na ndo hizi.
Sasa ndio hizo
Eh, madhe anasema hakuna na ndio hizi mboga.
ni kidogo, siko lakini ni kidogo.
Kwani hizi ni nini?
Ona kienyeji ni kidogo, ona nyanya ni kidogo. Ona hata sina sukuma, niko na spinach kidogo na sukuma kadogo.
Ilikuwa tu emergency kidogo ndio kutumia jioni.
Hizi tu ni za watu wako na pesa.
Lakini sawa tu mapema.
Hapo niambia jioni.
Sema yeye alikuja.
Sasa sikujua kabisa itakuja jioni. Chama
Wacha kuuzia msichana wangu.
Wewe chukua vitu hapo. Nitatuma na nitalipa na M-Pesa.
Ulipe na M-Pesa. Unataka pesa, ulikuwa unataka kupokea pesa ngapi?
mboga 20 hadi.
Ya 20. Mimi huwezi uzia kasa mboga.
Eh.
Ai.
Na hizi nyanya ni how much?
Si pesa imekuja 10 10. Mimi mnakaaje? Si mnaona pesa imekuja. Mimi mnakaaje?
Ah, nimechukua hizi mbili.
Lakini usikwae na hiyo roho.
Ah, mimi sijakataa. Unajua ni vile tu soko ndio mbaya.
Watu ni
Maana
Msichana wangu.
kusaidiana.
Pata hajakataa, amekopesha mtu wa mbali na mimi karibu ametunyima.
Lakini si nasaidia. Huyo huyo ameniambia niletea pesa jioni.
Ah, sawa tu, sawa tu.
Usijali, hiyo tu ndio maisha. Lakini unajua mboga hakuna.
Sawa. Mimi kupelekea kidogo.
Napenda kulia.
Ndio kile wa kwanza mimi
Mimi ngori.
na kitungu ya 5. Ah, asante.
Karibu kuja tena.
Sawa, ndakuja.
Itaingia.
Umetuma?
Eh.
Oh, sawa, asante.
Urudi.
Ana ameenda kuniletea bwana.
Sasa ndiye alete.
Ati ndio ajue tujue ako na pesa.
Lakini mama na wewe umeona pesa ukachangamka aje haraka na ulikuwa
Na sisi tunatafuta pesa.
Hadi ukaturuka hapa ni kama si
Haki. Ulikuwa unatafuta pesa kijana mdogo. Unajua kama pesa ikiingia unaamka haraka, unaonyesha sura ya furaha. Lakini kama ni kukopa,
umeamuka hapa kwa umeturuka mbio mbio.
ai mimi sitaka unakopa aje? Wako na pesa na utakuja kukopa. Mbona ngekuja tu kununua pesa mboga cash?
Iwe lakini
Kijana mdogo.
Ni ngumu.
Maisha ni ngumu sana.
Ni pesa zimebaki hapo mbili.
Mbili, hata tungeleta mingi kumbe.
Ile tu kwa soko umebeba zote.
Lakini sasa umejua ile masaa una pesa unapata pesa. Ile masaa uko na
Habari Mama Anita.
nzuri, karibu.
Leo nimeleta wife huku. Nimeonyesha kibanda nanunuanga mboga.
Oh, huyu ni bibi yako.
Eh, huyu ni bibi yangu. So leo
Msichana habari? Karibu. Niwauzie nini?
kuna mboga.
Kuna gani unataka? Kuna sukuma, spinach, kuna terere, kuna cabbage, nyanya, kitunguu. Nataka terere na ngapi?
Ya 10, spinach ya 10, spinach
Hiyo ni 10 10, kijana mdogo fanya kazi. Shika 10 10.
10 10.
Na ujue mboga unajua unashika sawa?
3 5. Kama 3 5.
3 5.
Umesema terere ya ngapi?
ya 10. Hizi ni za 10.
Hii ni 10. Sasa hadi nimeweka mingi.
Ni vile vitu ziko juu.
Na kwani umechange na venye unaniwekeanga mingi.
Saa hii ile tumepata soko ikiwa mbaya.
Eh. Ah,
Lakini kesho nitakuwekea vizuri.
Hii ni 10.
Na hiyo ni 10.
We, si umesema spinach ya 10.
Spina oh.
Spinach ya 10 sukuma ya 10. Kijana mdogo.
Kai, hii ni ya 10 bob.
nataka vijana
Usifukuze customer.
Ziko 10 10. Zote.
unaweza pesa ni ngapi?
Sukuma tatu 10 bob.
Yes.
Eh,
Hizi ni 5 5.
5 5.
Wewe usifanye ukiendea mboga.
Sawa.
Sawa.
Niko karibu kuchemka.
Eh.
Sawa, sasa nikimbilie nikama.
Sawa.
Rahisi bado imechemka ama umepika?
Sawa. Yeah.
Mimi nasikia njaa.
Ah, utapata kaa ishaiva.
Sawa, acha nikimbie.
Sawa poa.
5 5. Sibeki
Basi mtu ashe.
Mazee,
Eh?
uko poa?
Niko poa, uko aje?
Ah, poa sana.
Eh.
Sasa nataka unisaidie kiasi.
Eh. Nikusaidie nini baba?
Sasa nilikuwa nataka unikopeshe mboga kiasi.
Ah, mboga gani?
By jioni itakuwa mambo itakuwa sawa.
Ah,
Ai, kwa nini tena?
ah. Sikopeshi mtoto wangu, sikopeshi leo.
Sasa nikopeshe tu na alafu jioni itakuwa mambo sawa. Ndakuja.
Unataka nini kijana wangu?
Sasa nilikuwa nataka sukuma.
Sukuma.
Alafu na nyanya mbili.
Na nyanya mbili. Sukuma ngapi?
Eh?
Sukuma ngapi?
Sukuma ya mbao itanitosha.
Ambayo itakutosha. Kijana mdogo, shika mboga.
Kubwa ya
Unakatiwa?
Ah, acha nitakatesha kwa nyumba.
Unaenda kujikatia wewe mwenyewe? Sawa.
Anaenda kukata kijeshi.
Chague ile poa, mimi chague ile mbaya.
Haya.
Mbona usichague huyu?
Ah, rafiki yangu.
Ah, wewe haya.
Unasema aje?
Uko hapa.
Niko hapa.
Alafu ununue kitu hapa.
Sasa ninanunua aje na hii kibanda yetu?
Ai, huyu ni mtoto wako?
Sasa
Huyu ni kijana wangu first born. Kumbe tunajuana.
Eh, na mfanani
Hatufanani, anafanana dadi. Mtoto afananangi.
na huyu ni mfanyikazi.
Ah, huyu ni kijana wangu.
Wow.
nimesikia ukiongea.
Hizi zimetoka China.
Hizi mbona ziko hivi lakini sawa, nitaenda tu kuosha.
Utaenda kuosha.
Sasa si ni nyanya. Hapa ni za ngapi?
Hizo ni tatu, tano tano moja.
Na hapa
Hiyo ni 20.
20 20.
hizi no, acha chagua hapa.
Sawa.
Sasa zinachukua za 10. Na hamna dania ningechukua.
Dania iko, dania iko.
Hatuna dania. Iko.
Kila kitu iko.
Nipe.
Hapo huwezi sema kitu ikosekane.
Sawa, hii ni 5 ama ni 10. Unajua siku
Hiyo ni 10.
Hii ni 10,
hizi uchumi umepanda.
Ni 10.
hiyo ni
Haya, ulikuwa unasema aje?
Naona unakuja kukopa huku kwetu.
Wewe nitakupa gani?
Kwani pesa iliisha? Sisi ukiwa na pesa hatuwezi kula mboga ya kibanda, kwani tunakula ya supermarket, kwani ndio imekuwa juu?
Wewe siku hizi kwani si ni mboga tu kama zile zingine.
Au venye ulikuwa na pesa huko unajua kama hizi ni mboga, hapa zile za supermarket.
Leo nimeamua nikule hizi. Kuna shida gani?
Ni pesa iliisha. Unajua pesa iliisha.
Si pesa. Sawa, si ndio, lakini by jioni itakuwa by jioni mambo itakuwa sawa.
Itakuwa sawa. Bora usiniangushe.
Na siwezi kuangusha.
Sawa.
Unajua mimi customer.
Wewe ndio customer. Kwa hiyo ulikuwa umeomoka hiyo wakati mwingine.
Sawa, si
Huyu alikuwa ameomoka, alikuwa anasema hawezi kula hii mboga ya kibanda hapa.
kuna siku kama pesa.
Eh?
Hawezi kula, alisema hawezi kula hii mboga ya kibanda.
Ah, wewe usiamini mtoto wako.
Unajua pesa inaishanga, eh? Pesa inaishanga, si ndio? Pesa huisha.
Lakini haijaisha sana.
Oh, itaisha sana. Pesa haishangi sana.
Sasa si ndio?
Sawa, itarudi. Haya, bora usiniangushe.
Sawa, si ndio?
Wewe enda upike ukule.
Mm.
Wewe tutapikiana.
Tukiana, lakini pesa ipo, pesa huwa inaisha.
Eh. Mimi na shida.
Haina shida.
Sawa, asante.
Sawa, karibu. Eh. Mnajua na huyu kijana. Eh? Kwa mnajua na yeye wapi?
Si alikuwa alikujanga kuniambia tuende kazi nyingine hapo nilikuwa nafanya.
Eh. Eh.
Lakini hiyo manager wake ni yule ya kujiona sana.
Eh. Mhm.
Yaani ati umetoka huko chini sasa unakuja huko juu aje.
Oh, eh. Haya. Sasa yeye anaishi wapi?
Yeye alikuwa anaishi apartment nyingine huko, ile ya matajiri.
Wacha.
Sasa yeye alikuwa na pesa hizi.
Kwa hivyo alikuwa na pesa. Kwa sasa hii pesa imesha mpaka kuja kukopa mboga. Kumaanisha pesa.
Ulikuwa unaenda kwa nyumba yake, unawekea tu juice.
Hey. Eh?
Yaani kila kitu ilikuwa tu kwa nyumba.
Kila kitu, hakuna kitu ya kukopa.
Hakuna kitu ya kukopa. Sasa hii anaishi pale kwa nyumba ya mabati pale hivyo.
Sikia. Sasa hivi ameisha.
Kitu kilicho na mwanzo kina mwisho.
Si ndio? Maisha tuko na pesa.
Sasa hizi tuko mwisho, tunaenda mwanzo sasa.
Mm. Tunaanza mwanzo.
Tunaenda mwanzo.
We, huyu ni customer anakuja kukopa kwa mboga. Ikishitiwa mboga,
Lunch, supper.
Ni hapa ndio nakula. Lakini ananilipa. Sio mbaya. Mm.
Kuja.
Nimesema mboga ngapi?
Akupe sukuma ya 20, akuletea pesa.
Eh, sawa.
Nataka kwenda kutembea kidogo.
Niite Anita.
Yaani umenisaidia sana. Hebu ita Anita. Anita ameenda wapi?
Sasa
Poa.
mama sema nimpatie sukuma ya 20 na kuletea pesa.
Mm. Sukuma ya 20.
Eh,
Ah, yaani mwambie mama nisikopeshi mboga. Yaani bila mama Anita kukopeshi mboga.
sawa.
Sawa?
Eh, eh.
Nimwambie hata sukuma imeisha. Eh.
Miriam, siwezani. Kamera itanichukua.
Ma, nimesema
Amesema kuja tuende.
eh.
Twende.
Anita. Mtoto amesema natembea tembea huko nje, ingia hapo uuzie customer.
Yes, sasa Mama Anita.
Poa.
Uko na mawe?
Eh, niko na mawe. Ni mawe gani kwanza?
Unauza
Ya mguu?
ya
Mawe ya kukula.
ya kukula.
Eh, niko nayo.
Alafu sasa nimetumana mboga ukakataa kunipatia mboga.
Eh, msichana wangu ati mboga sikopeshi. Woi. Maisha imekuwa ngumu sana saa hii. Kukopesha mboga na harambee.
Sasa na mawe na mwenye ako hapa anataka mawe.
Mwenye kopa nataka mawe. Hiyo mawe ilikuwa pesa ngapi?
Hapa kwa tumbo moja.
Sioni kama mboga nitakusaidia mamangu.
Sawa.
Ulikuwa unataka mboga ya pesa ngapi kwanza?
20.
Kama ni wacha sasa hii mawe unajua pesa ni kidogo, naweza kupea juu ni 5 bob, lakini sukuma unajua tunaanzia 10 na ni matawi tatu 10 bob.
Ndio hizo.
Sawa, kama utakula tu mama. Ama njia nyingine sina vile nitakusaidia.
Sawa.
Uchumi ni mbaya.
Sawa.
Mm. Kula kwa tena. Mimi nikwambia mboga hakuna na kutusi na kuongesha vibaya. Mimi tunasikia na mboga itafika mimi nitafunga tu kibanda niende.
Hata huyo tu ungekuwa mkopesha hata mboga.
Ungempea mboga. Hata tumeshamwambia hakuna, atafanyaje?
Na achana tu basi.
Acha tu aende. Atakula siku nyingine, siku nyingine akikuja mpe, sawa? Mwambie tu, oh, nimeona kuna mimba.
Mm.
Oh, oh.
Ndio maana ameitisha mawe.
Mm. Hata mama ameninyima mboga. Ah, lakini hata mboga yenyewe ni kidogo, hakuna mboga hapa.
Umeenda aje? Una vitu ulivyoendea?
Nimekataa.
Mama mwenye kibanda amekunyima? Mama akwanga mkatili na humu ndani hakuna chakula. Sasa tulia, nikaenda nikaongea naye.
Sawa basi.
Na mimi narudi saa hizi.
Sawa.
Nikasirika sana leo. Sasa hii soko inakaaje leo?
Yaani customer wakuji naye.
Eh, watu wanakuja kwangu na kukopa kukopa kukopa. Nasikia nachoka. Unajua
Pia mimi kwanza venye nimechoka tangu asubuhi.
sasa hata mimi nikae hapa.
Acha kwanza.
Acha nikae hapa chini kwanza.
Unasikia umechoka?
Nasikia baridi alafu sina sweta. Unajua sijabeba sweta.
Hata customer.
Mama,
Oh, custom.
Kijana mambo?
Habari yako? Niko salama.
Hata mimi niko poa.
Kuna venye nilikuwa nimetuma na mboga lakini ameniambia umemnyima.
Unajua saa hii soko imekuwa mbaya sana. Mboga sikopeshani.
Sasa pesa ilikuwa ingie tu kwa muda mchache tu nilikuwa nilete pesa.
Sasa wewe mwenyewe ungekuja basi. Unajua huyu mrembo kajielezi vizuri, ananiambia mara nipe mboga, mara sijui umeninyima, mara sijui nakopeshana wapi. Sasa nikaona siwezi mpea.
Naelewa mimi kama mwanaume kwa nyumba kuna zile kazi ambazo nilikuwa nafanya. Mimi nafanya kazi na mami. Saa kuna zile mboga.
Sasa naweza kuwekea nikuoshe.
Kwa sasa
Nataka ngapi?
naweza niwekea 50 lakini usikate.
Oh, nisikate.
Yuko kejani anaweza kata.
Oh, kuna mwenye atakata huko ndani.
Yeah.
Oh, nataka nikatie.
Si kwa sasa.
Siko sasa. Sasa niweke aje sukuma na spinach
Ya nadhani.
na dania.
Yeah.
Mboga hii ni mbili imepanda
Mboga imepanda
sana. Maisha imekuwa ngumu.
itabidi kuelewa.
Tunafaa kuelewa. Si ati nikiambia mtu hakuna mboga mtu anakasirika. Sasa unamwagiwa maneno na hujakosa na hakuna mboga, mimi si soko.
Wenyewe watu wanafaa elewe.
Mtu anafaa elewe vile maisha iko.
So umesema kujielezea vizuri.
Hakujielezea vizuri. Sasa kwa mkono tu.
Siendi mbali sana. Tabeba tu.
Tabeba tu.
Yeah.
Sawa.
Shukran. Kwa muda mchache naleta pesa.
Unaleta?
Yeah.
Oh. Mimi nilikuwa najua, nilikuwa nafikiri unatuma kwa simu.
Kidogo tunaleta.
Unaleta.
Yeah. Haichukui hata dakika 5.
Haki niletee. Unajua ndio sapa yangu.
Shukran, nimeshukuru.
Karibu. Amesema kuna pesa. Mimi nasikia napoeka.
Na
Amesema kuna pesa. Sasa mdanganya kuja kukopa na tena mboga 50 yote. Hii maisha mimi hata nimechoka sasa. Kwa mtu anakudanganya.
tena makosa pia mimi.
Mimi hata nimechoka na hii maisha. Mtu anakuambia pesa iko.
Mama. Habari.
Mzuri.
Vipi mbona mnagombana gombana?
Hatugombani, tuko tu sawa.
Mko salama? Nilikueleza ni kwa muda mchache pesa itaingia. Sasa imeingia, nami nataka nikuwekee.
Oh, niwekee.
Namba ni ile ile tu.
Namba ni ile ile tu.
Acha nikaweke. Sawa sawa.
Asante.
Nimeweka.
Karibu.
Umeweka ngapi?
Nimeweka 50
Na ndani
na dania pia nimeongeza, sijasahau.
Sawa, asante. Karibu tena.
Nitarejelea.
Haya.
Sasa.
Anatusikiliza. Alikuwa anatusikiliza. Mimi nilikuwa nafikiria ameenda.
Pia mimi.
Nakwambia leo tumepatikana. Tunauza tunasengenyana. Ndio kufunga zipu. Mdomo iko na break.
Pia yake.
Akiwa wewe ndio unaongea na sauti sana.
Pia wewe. Sikuwa ndio ulikuwa unasema sauti eti tena amekopesha.
Sikuwa najua ameenda. Mimi nilikuwa najua ameenda, sikuwa najua ako hapa. Kumbe amesimama anatusikiliza. Wa?
Anatakanga kuona wale watu wa mshene.
He?
Mimi bora mimi sio kwako.
Lakini sisi tunanunua mboga unaenda kwa nafaa kusikiliza mambo ya watu wa kibanda.
Haki.
Mimi ni nusu. Nimeshauza, ametulipa. Tumepata unga. Leo hatuna shida. Nita. Maisha ndio imetufikisha hapa.
Wewe tulikuwa tunakataa kukopeshana.
Maisha imekuwa ngumu. Tutaanzia wapi tumalizie wapi?
Sasa na vitu tunauza.
Tutakuwa tunakula nini kwa nyumba? Unajua sasa saa hii ndio ilikuwa maisha yetu.
Hadi hatuna.
Watu wanakuja wanakopa mboga wanaenda nayo wakulipi. Wanakopa wanaenda nayo wakulipi. Ukikataa wanaongea vibaya. Sasa unaweza fanya mambo gani? Kazi gani tutafanya saa hii?
Na vile kumesota.
Ndio tumesota. Na hata babaka hataka kujua tunakula nini. Anaangalia tu kibanda ndio tununue chakula, tununue kila kitu. Mimi hata nimechoka na hii maisha. Ama niende mjengo.
Utawezana.
Hebu tu nifanye mjengo, sina njia nyingine.
We.
Sawa? Hebu tuende mjengo. Sasa kibanda kimeshaanguka, tutafanya kitu kingine gani hapa?
Haki.
Hii maisha imeisha. Sasa kuanzia saa hii ni mjengo, hakuna otherwise.
Mjengo. Mambo.
Tutajipanga tu. Sasa tumeshindwa kulipa kibanda wenyewe. Tumefukuzwa.
Unajua si ilikuwa ya kukomboa.
Tulikuwa nalipia kila siku 50-50. Sasa niambie kita mwezi isha ni pesa ngapi? Na hiyo pesa pia imeshindikana. Inabidi tu niende nifanye mjengo.
Hata hatuna customer.
Sasa utauza kibanda bure hata customer hakuna kitu. Sasa tutauzia nani? Sisi tunaenda kukula tu kwa nyumba.
Mimi hata hebu niende nikazipike.
Uchumi imekataa.
Mimi siwezani.
Itabidi tutoke tuende. Hakuna njia nyingine. Mimi wacha kwanza nikaa hapa chini pumzike, ndio tutaamka tuende, sawa?
Sawa.
Hii tunaenda kukatakata tukule tu saa hii. Nitafanyaje? Tutaanzia wapi? Hatuna mbele, hatuna nyuma. Wenye walikuwa nakopa mboga hapa sasa hivi ukituona wanakuangalia tu kama unakujua, wanakuchekelea.
Wanacheka.
Sasa hivi tumeshasota. Na tukiomoka tena nakuja hapa. Hii ni funzo. Ama tafuta tunapika mandazi.
Eh.
Tunaweza pika mandazi, ndio?
Mm.
Hapa mandazi natembea.
Eh.
Si ndio? Lakini naona tu niende mjengo. Tafute kwanza pesa. Mwambie kijana mdogo sasa hivi mahali penye imefika.
Mm.
Tena bidi kila mtu ajitegemee. Mtu akipata kibarua, mnabeba maji huku mnakuja tunanunua chakula. Sawa?
Mm.
Lakini sasa hivi ni msichana, Sasa naenda kwa vijana, vijana sikudanganya uko na pesa.
Mm.
Tumesota, sawa?
Mm.
Watakuharibia maisha, umesikia? Sawa. Nimechoka na hii maisha sana.